This is BMTV online channel.
Asante. Mimi ilikuwa muda wa usiku kwenye saa 10:30 hivi alfajiri, tukasikia watu wanapiga kelele. Mwanzoni tulihisi labda yawezekana ni watu tu katika ugomvi, lakini baada ya kelele kuzidi sana tulifungua milango na kutoka. Ndipo tulipofika eneo hili tukakuta moto umeanza kuwaka, na kwa kweli moto ulikuwa ni mkali sana, na baadhi ya wananchi na ambao walikuwepo pamoja na majirani tulishirikiana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunavunja milango ya kutoa wale watu. Lakini kwa bahati mbaya sana watu ambao walibahatika kutolewa ni watu wawili, na wengine walikuwa bado wakiwa mle ndani. Na sasa kitu ambacho kimetusikitisha zaidi, kadiri hali ilivyokuwa ikiendelea, ule moto uliendelea kuwa mkali sana, na kwa sababu moto ulikuwa ni mkali, kilichotokea ilibidi sasa kuendelea na harakati za kuendelea kuuzima, na baada ya moto kupungua, tunashukuru jeshi la polisi liliwahi kufika katika eneo hili, lakini na wale pia zimamoto walifika, tukawa tunashirikiana nao. Baadaye tulikuja kufungua na kutoa, tukakuta tayari watu watano wameshafariki mle ndani ya nyumba ile ambayo ndipo ambapo tukio lilikuwa limetokea. Tunawashukuru sana wananchi na vijana ambao kwa kweli walijitoa, vijana wa majirani hapa walijitoa, tulikuwa tukishirikiana nao wakisomba maji kuhakikisha kwamba wanazima ule moto, lakini pia kwa wale ambao wamekuja kuhudhuria hapa kwetu tunashukuru, maana wamehakikisha kwamba tunafanikisha zoezi hili na hatimaye moto huo umezimwa, na sasa tuko katika tu harakati ya kufikwa na majonzi kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa kweli katika eneo letu ni taarifa za kusikitisha kabisa, na kwa kweli hakuna amani kabisa eneo hili kwa kweli kutokana na kile ambacho kimetokea.
Oh, asante sana, asante sana. Mimi kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Joseph. Oh, tukio hili kwa kweli tumelipata ambalo ni la kusikitisha sana, maana ilikuwa ni usiku, nilipata taarifa baada ya kutoka nikaona moto unawaka kweli kweli, lakini nikatoka kule kuja kuona ni namna gani tukio hili limetokea. Kwa kweli nilipofika mahali hapo, kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana kwamba tukakuta kwamba kuna watu ambao takriban walikuwa wamelala watu 7, lakini watano wakawa kwamba wameshafariki. Kwa wengine wakapelekwa hospitalini, jeshi la polisi lilifika likawabeba likawapeleka hospitalini, lakini pia tukapokea taarifa nyingine ya kwamba baada ya kufika kule mtu mmoja pia akafariki. Kwa kweli ni jambo ambalo la kusikitisha sana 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 sana. Kwa kweli mimi nataka tu kusema tu kwamba wananchi ambao wamehudhuria mahali hapa kwa kweli wamejitahidi sana kwa ajili ya kuokoa maisha ya wale watu, lakini ikashindikana kwa sababu tu moja, nyumba ilikuwa ni kubwa, alafu ilikuwa na mageti, kwa hiyo walikuwa wamefunga ndani. Kwa hiyo ni namna ya kuwaokoa wale watu imekuwa ni shida kidogo. Kwa kweli kama mimi mtumishi wa Mungu nasema kwamba kwa kweli tumesikitika sana. Mungu wa mbingu na nchi tu kwa kweli awasaidie wale watu. Mungu na hizo roho Mungu azilaze mahali pema peponi.
Mama, pole sana. Habari za wakati huu?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Teddy.
Mama Greti, bila shaka wewe ni jirani, pengine unazungumziaje tukio hili?
Yaani si tuko ndani kwa saa 10 tukasikia kelele, kwanza labda ni ugomvi wa majirani mume na mke. Kutoka kufungua mlango nakuta jirani nyumba inaungua. Tukaanza kuchota maji, tukaanza kuzima. Majirani kwa kweli tumehangaika mno.
Pole sana mama. Emmanuel Tuimanye na msikilizaji, kama ulivyosikia mama huyu jinsi ambavyo.
Naitwa Matedi, ni jirani yake.
Unazungumziaje hali ya tukio hili lilivyotokea?
Kwa kweli inasikitisha.
Wewe ni kama jirani, pengine wakati unapata taarifa mara hapo mwanzo, hapo awali, hatua ya kwanza kilichokujia kichwani ni nini hasa?
Yaani sisi tulikuwa tumelala kwenye muda kama wa saa 9:30, mtoto akawa ameamka kukojoa ndani. Baadaye akawa anasema, mama, mbona nje kama kuna mwizi? Nasikia kelele. Ndio tukawa tumeamka na mume wangu, tukakuta kuna watu wameshaanza kuzima moto. Ndio hivyo tu.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani.
Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania, habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.